Au kichwa changu hakiko sawa? Huu msala huu.
Yaani vizuri sana ulivyokataa. Ukienda kule. Ila tuache tuone naye akienda kule atajionea nini.
Yaani Lucky, mimi binafsi ni mtu mzima na akili zangu timamu.
Ndio.
Na ninavyojulikana mimi ndo mkubwa kijijini kwenu pale. Alafu mimi najiamini, mnajua hilo.
Ndio. Ndio.
Kama unakumbuka nilikupa mtego huu mmoja. Ukazungumza tukakusikiliza, baadaye nikamwambia he, rudia tena. Ulivyorudia ukarudia mle mle. Sasa ulivyorudia yale maneno ungekuwa umekosea, umeenda tofauti. Nikijua sasa wewe ni muongo, lakini ulipita mle mle.
Mimi siwezi kupindisha, mimi nanyoka siku zote.
Wewe Kweja wewe. Kwa mwanangu msindo unaniletea sio ujue. Nimekugia hela yangu afu hutaki kunirudishia. Nafika kwako kwa pale unaniletea mazingizo mwanangu kama wewe mchawi mwenyewe kijagula ile ile mwanangu sikufichi. Kwa mwanangu mimi nataka hela yangu sikufichi babu. Kwa Kweja. Kweja mwanangu kama unataka noma na mimi shari naliweza mwanangu. Mwenyewe hapa namba chafu afu mimi shari naliweza ile ile ujue Kweja. Kwa Kweja naongea na wewe mwanangu afu unajua hizo ni dharau unazoniletea one time moja. Kweja naongea na wewe unaniletea dharau. Kwa Kweja naongea na wewe ujue mwanangu. Wewe.
Kwa Kweja.
Kwa ndugu yangu basi mcheza kaenda kuwasha moto.
Huyo jamaa unaona amejichanganya. Naona ameenda kuyakanyaga.
Kwa hiyo ndio hivyo mzee mwenzangu, lakini naona ndugu yangu kama hivi ilivyo. Kwanza hapa ilikuwa msafara wa wapi huu?
Mimi wangu si nimewaka hapo, si unajua hapa naingia kwenye kilamba fulani hapo. Hapo kati kuna kadili fulani kafukuzia hapo.
Mzee wa madili. Ah, sasa ndugu wangu unazingua. Sasa madili unachukua peke yako, mangu hata unishirikishe mwenzio mzee baba na mimi nipate chochote kitu.
Mangu si unajua mambo ya udalali tu, mimi mwenyewe hapa nimeitwa tu kwenye kilamba hicho.
Au sio? Basi poa, wewe nenda kafuatilia mchongo.
Au sio?
Mimi nashika kijiwe. Vipi kuna wana wapo lakini?
Hapo wapo kama wote, hapo utawakuta kama wote hapo mwanangu.
Basi haina noma.
Poa basi.
Mimi na mida.
Haina noma.
Wangu ndio hivyo.
Au sio?
Poa mzee mwenzangu.
Haina noma mzee.
Umepoa.
Ah, nimewaka mzee. Si unajua? Kweja.
Dajini. Umependeza mwenye kadela kako safi kabisa, si mtoka vunja bei yaka. Alafu mwenzangu mimi hata Kweja simdai wala nini. Unaona? Ila Kweja naye pambe shoga yangu. Usinikazie hivyo mtoto mwanaume mwenzio. Hazikutoshi kweli? Haya.
Oh, tafuta nini huko? Oh, tafuta nini?
Nini hicho mke wangu? Eh? Mke wangu. Sasa unaenda wapi huko?
Kweja, kwa kutulia, najua mimi ninachokifanya.
Haya bwana. Utajua mwenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Lakini uko wapi?
Usiogope. Karibu kae. Hibudu. Hibudu Nyalulenja. Wanajera. Hibudu. Karibu kijana.
Asante mganga.
Karibu.
Asante sana.
Ongea matatizo yako yote humu.
Okay. Niongee humu
Ndio.
kwa sauti kubwa au ya chini?
Ya chini. Wakuu wameniambia una shida kubwa. Kuna kijana unamdai pesa.
Ndiyo mganga, ndiyo.
Ukienda kwake unakuta mauza mauza.
Kabisa mganga, ni kweli kabisa ananisumbua, hataki kunipa pesa yangu.
Hapa umefika.
Nitashukuru sana kama utanisaidia mganga.
Hapa ndipo kwa mganga. Naja kote wananijua. USA nako pia. Tanzania ndo siseme. Huwa kote natembea na usafiri wangu. Huu hapa unaitwa Hunko.
Na ujua huo.
Yes! Yes! Kweja.
Vipi?
Huwezi kuamini Kweja, nimefanikiwa. Umeona hii kitu? Hii kitu alinipa marehemu bibi yangu. Huwezi kuamini Kweja, hichi kitu kimenisaidia mimi. Kwa hiyo mpenzi wangu, hii ndio njia sahihi ya kututoa sisi nje.
Hiyo kinatusaidiaje kutoka nje?
Umenisaidia mume wangu, nimeenda huko nje. Kisura! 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 Kisura!
Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje kuuliza?
Yeah!
Ah, kweli?
Kweli mume wangu.
Inaweza ikatusaidia hiyo?
Hichi ndio kitu ambacho kitatusaidia sisi kutoka huko nje tukaomba msaada, ili swala kuchezea mume wangu.
Basi sawa, ngoja nibadilike tu hapa haraka afu tuweze kuondoka.
Fanya haraka bwana, usifanye mchezo na hili swala mume wangu.
Usijali mke wangu.
Fanya haraka Kweja.
Naona tunachelewa. Ah. Fanya haraka bwana. Ah. Fanya haraka bwana, ikiwezekana twende hivyo hivyo. Ah.
Naijua hii ndege.
Nitakupa hera. Nitakupa Sio hera, dawa.
hela.
Wewe una akili sawa sawa. Ila hii dawa ina masharti.
Ndio mganga.
Shika. Utavofika pale kwa yule kijana, utachanganya na maji, utanawa usoni.
Ndio.
Ila kumbuka, ukifanikiwa ukirudi uje na mansela. Unajua mansela?
Hapana, hapana, sifahamu.
Pesa.
Ni shilingi ngapi?
Kiasi chochote.
Sawa.
Unaweza ukaenda. Ila utapofika mara pili usije na hizo gari. Hizo gari sizihitaji kwangu.
Mbona ina plate namba mbele na nyuma lakini mganga?
Sio sahihi hizo gari. Gari kubwa mno hili.
Lakini ni sendo kama sendo zingine tu mbona?
Mimi ndo mganga.
Sawa, sitakuja nazo mganga, sitakuja nazo.
Inabidi ucheze mziki uwafurahishe mizimu.
Kucheza tena mganga?
We Mondi umjue?
Sijaelewa Mondi.
Mondi alifika hapa kwa maana unamuona anaiti. Simama tucheze nyimbo ya Mondi. Simama. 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 Ngwinja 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 ngwinja. Ngombe siku hizi vitu asipigwagi. Ngwinja ngwinjaji. Safari njema.
Lakini
geuka, safari njema.
Asante mganga.
Ebudu.
Asante.
Shoga yangu huyo.
Niambie shoga yangu.
Safi mambo.
Poa.
Shem mambo.
Poa kwema.
Kwema. Upo Kajala? Mimi nipo. Mbona mmepotea hivi?
Wewe ndio umepotea.
Ah, wapi? Niambie shoga yangu.
Sasa shoga yangu, mimi sio mkaaji sana hapa.
Niambie.
Mimi nimekuja na matatizo yangu, matatizo ya kifamilia, mimi na mpenzi wangu.
Shida gani tena?
Yaani hata sijui niambie hapa. Yaani ni hivi. Si unakumbuka kuna siku tulikaa tulikuwa tunazungumzia mambo ya mtaalamu?
Nimekumbuka.
Nakumbuka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unipeleke.
Kuhusu kukupeleka shoga yangu sidhani kama inawezekana, maana humu ndani nina mgeni.
Labda nikuelekeze maana sio sehemu ya kupotea kabisa.
Fanya hivyo basi shoga yangu. Unielekeze maana nina matatizo makubwa sana.
Bomba mbili, yaani kufika bomba mbili stendi pale. Ile njia inayoshuka kule chini kwa kina Stella, si unafahamu?
Ndio.
Ehe, kwa kina Stella nyumba ya tatu kutoka pale, yani sio mbali, sio pa kupotea. Huwa tunapita mara nyingi sasa sijawahi kuonyesha kama ndo hapo. Ukipita pale hiyo kuna nyumba fulani ina fence ya block. Humo ndani, humo humo ndo kuna kicho kilinge cha mganga.
Basi nashukuru shoga yangu, sisi hapa tu sio wakaaji.
Haya ndugu yangu, basi utanipa mrejesho atakayotokea huko.
Haya, poa. Haya.
Nataka pesa yangu.
Sasa mbaya kieleweke, nataka chai.
Lazima kieleweke leo.
Wewe tena. Sema kwenye haya na ama hata mezani. Afu kama nakufahamu hivi dola yake dela lako sio geni. Dela lako hili hili mpendeza mwenyewe sema. Mpendeza mwenyewe. Ah, mimi kuja kumwangalia Kweja basi naomba niende. Hata ujibu na mimi nashow.
Wanserula binadamu wabaya sana. Wanserula binadamu wabaya sana. Ibudu. Ibudu Nyaruenja. Ibudu. Ibudu Nyaruenja. Karibu. Karibu. Karibuni sana.
Asante babu.
Usiniogope we mdada.
Sawa.
Nawe mkaka usiniogope. Najua mlikotoka mna matatizo makubwa sana.
Ndiyo babu.
Nitawasaidia. Mnaweza mkaongea humu.
Mimi au huyu?
Ni wote simpo njia moja na ni mwili mmoja, basi yote anaweza kaongea.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii ni shida ndogo sana kwangu. Hamuishi kwa amani, mnaishi kwa visanga, hamlali usiku, mateso muda wote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Nitawasaidia vijana. Nadhani huyu ndio anawasumbua.
Ndio mganga.
Ndiyo babu, huyu binti ndo anatusumbua huyu.
Ndio.
Kwangu huyu ni mtoto mdogo sana, fiskali, lakini kazi siwezi nikaifanya hapa Kilingeni, inabidi nyie wote tuongozane na mimi nikaifanyie kazi nyumbani kwenu.
Sawa.
Tuinukeni.
Mnaenda wapi? Mimi situmii daladala wala bajaji. Usafiri wangu ni huu hapa.
Mganga, si ungo huu?
Huu sio ungo. Ungo unaona wewe, hii ni chopa. Chapu kwa haraka tunafika. Mje. Pita nyuma. Msiogope. Shikilia nisije nikawaacha.
Tuko location kama unavyoona msanii wetu alilala chini, akakatwa na sisimizi. Hizi ni changamoto mojawapo huwa zinatokea. Pole sana, ndio usanii, utafanyeje sasa?
Naijua hii ndege.
Nitakupa hera. Nitakupa Sio hera, dawa.
hela.
Wewe huna akili sawa sawa. Nimekuita kiustaarabu, naona unataka kunipanda kichwani. Ngoja nikuonyeshe na mzimu wa Hebudo. Nipe tena.